Uhali gani ndugu mfuatiliaji wa michezo na burudani kutoka hapa kwetu, sisi tunakuletea habari za michezo pamoja na zote ambazo zimekuwa zikilindima kwenye viunga mbalimbali ndani pamoja na nje ya nchi. Sasa nikwambie kwamba kumekuwa na taarifa mbalimbali, lakini pia kutokana na performance ya klabu ya Yanga sasa hivi mastaa pamoja na manahodha mbalimbali wa soka la hapa Tanzania wamekuwa wakizungumzia kwa namna tofauti. Leo tunaye Mbwana Samatta akisimama kama nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania, yani Taifa Stars. Amefunguka vitu vingi sana kuhusiana na performance za vilabu vya ndani ya nchi hii, ili katika kuongeza thamani kubwa ya soka duniani. Hata yeye amepitia huku na anajua sababu ni nini zilizofanya afike hapa alipofika. Sasa amekuwa akizungumza na kutoa ushauri kwa wachezaji mara nyingi, hususani anapoona kuna talanta mpya zinaonekana, pamoja na pale ambapo kunatokea matatizo, lakini pia changamoto, huwa anaeleza namna gani ya kuzitatua. Wachezaji mbalimbali kutoka ndani ya nchi pamoja na nje wamekuwa wakimtumia Samatta kama kiigizo chema, kama icon wa kuweza kusuluhisha, lakini pia kutoa ushauri katika namna moja ama namna nyingine. Samatta ameeleza jinsi klabu ya Yanga ilivyokuwa ikiperform vizuri katika kipindi cha misimu mfululizo. Amezungumza namna ambavyo mabadiliko makubwa yameonekana, na yote hii ni kutokana na performance ya timu kwa ujumla, lakini pia maelewano kati ya viongozi pamoja na walimu. Ukizungumzia kocha Pedro Goncalves, ni kocha ambaye kwa sasa hapa Yanga ana muda kadhaa na amefanya makubwa mengi, na tayari mashabiki pamoja na watu mbalimbali wameanza kumuelewa mifumo pamoja na formula zake. Lakini pia Samatta amezungumzia mbinu pamoja na njia ambazo zinatakiwa zidumishwe ili klabu ya Yanga iendelee kuwa kinara na izidi kuweka rekodi na kuleta matokeo tofauti katika soka la hapa ndani. Amezungumza jinsi ambavyo Yanga wamekuwa wakisajili vipaji vipya na vipaji vichanga. Mchezaji kama Allan Okello ambaye amekuwa akionyesha uwezo mkubwa sana, kama ataendelewa kufuatiliwa na kuwekewa misingi mizuri, basi atakuja kuwa faida kubwa sana kwa klabu ya Yanga. Lakini hata hivyo pia kumekuwa na wachezaji baadhi ambao wameonekana kuendelea kuonyesha performance zao pasi na kushuka. Wachezaji kama kina Maxi Mpia Nzengeli ambao siku zote performance zao zimekuwa ni nzuri na zinaendelea kuboreshwa. Hii inatokana na kufuatilia mazoezi, walimu kwenda hatua kwa hatua na wachezaji, lakini pia wachezaji kusikiliza kile ambacho makocha wamekuwa wakikitaka. Sasa amesisitiza umoja, mshikamano pamoja na upendo baina ya wachezaji. Wachezaji wanapowekeza katika swala zima la kupendana, kuwa na mshikamano na umoja, yote hupelekea performance bora wanapokuwa dimbani, sababu kutakuwa hakuna chuki, kila mmoja anajua wanachoenda kukitafuta ni kitu kimoja tu, ni ushindi. Hivyo basi Yanga kwa sasa tunaweza kusema ni timu ambayo kwa namna moja ama namna nyingine imeweza kujirekebisha na kujiweka sawa katika mifumo yote, na wamejiweka vyema kabisa kuhakikisha kwamba wanaendelea kushikilia ubingwa, kubeba makombe zaidi, lakini na kuendelea kuijenga historia na heshima kwenye soka la hapa barani Afrika. Mimi nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, ili usipitwe na habari zetu, hakikisha una subscribe, kulike pamoja na kushare video hii.